Habari wapendwa, na leo nimekuja na mada nyingine tena. Ni mada ambayo inatuhusu sisi wenyewe. Kama mgeni bado huja subscribe, hii ni account ya Cute Flora, anakuletea mambo mbalimbali kuhusiana na mahusiano, afya na maisha yangu kwa ujumla. Lakini maisha yangu kwanza nimeweka pending kidogo, lakini leo nimekuja na somo ambalo linaitwa vitu ambavyo unatakiwa utumie kama msichana. Vitu gani ambavyo wewe unaweza ukavitumia mwanamke, sio mwanamke peke yake, hata mwanamume pia anaweza kuvitumia ili kumfanya aonekane mzuri, aonekane bado mdogo na bado apendwe kwa mumewe au katika familia yake. Hivyo vitu nitakutajia baadhi, alafu wewe utaenda kuvifanyia, kuvijaribu nyumbani kwako. Kwanza kabisa napenda kuelezea kuhusu maji ya kunywa. Maji ya kunywa, utakapotumia maji ya kunywa sana sana yatakusababisha usizeeke mapema, yani uonekane bado mdogo. Na maji ya kunywa kuna namna ambavyo unatakiwa kuyatumia. Yani jinsi ya kuyatumia, unatakiwa utumie asubuhi kabla hujaingiza chochote, unywe maji kwanza ili akafanye kazi katika mwili wako. Alafu pia unywe mchana, unywe jioni. Hakikisha zinafika lita 3 mpaka 4 mpaka 5. Lakini unaweza mwenyewe ukajaribu kunywa taratibu taratibu. Ukiambiwa lita 3, hujaambiwa unywe yote kwa pamoja. Hujaambiwa ufanye hivi vyote kwa pamoja, hapana. Ukinywa maji mapema, yani ukinywa maji kabla ya kula kitu chochote, kitakusababisha wewe uwe msichana. Unaona wasichana, wanawake wengine unaona wana miaka 40 lakini bado ukiangalia age yao na age yako ni ndogo, yao ni kubwa, lakini bado mnaonekana mko sawa. Kwa sababu gani? Wenzako wanakunywa maji asubuhi, wakiamka tu wanakunywa maji, unarukaruka ndani kwako kidogo, na ukisharukaruka jasho litatoka. Lile jasho linapotoka litakusababishia wewe kupata afya nzuri sana. Pia usisahau kutumia matunda nyumbani kwako, kokote utakapokuwa, huwa na tunda lolote lile. Mimi nyumbani kwangu huwa napendelea sana kuweka machungwa, napendelea sana kuweka matunda damu, napendelea sana kuweka ndizi, napendelea sana kuweka, yani ninapendelea kuweka sana matunda kwangu hayakosekani. Yani kwamba nikienda kwenye friji sasa hivi ni kumejaa matunda tu. Kwa sababu gani? Ukitumia chungwa, mfano chungwa ukitumia, muda wa kutumia chungwa ni baada ya wewe kuingiza kitu tumboni. Yani umeshakula kitu ndio unatakiwa utumie chungwa. Chungwa linasaidia kufanya mmeng'enyo wa chakula uende haraka. Yani chakula kitengenezwe mapema, yani kisagwe kwa haraka, yani kwa mapema. Kwa sababu kikishasagwa mapema chakula kitakusababishia wewe kutoa kichafu nje na kuacha kile ambacho kinahitajika katika mwili wako. Kwa hiyo chungwa ni nzuri sana katika afya na lina vitamin C. Na vitamin C ambayo iko kwenye chungwa ni vitamini nyingi kuliko tunda lolote lile, ambalo litakusababishia wewe kuto kuzeeka. Vitamin C yoyote inasaidia mtu kuto kuzeeka na inasaidia mtu kila siku aonekane msichana, kila siku aonekane bado mdogo, hakui. Kwa hiyo pendelea sana kutumia hata chungwa moja kwa siku au kutumia tunda lolote ambalo wewe unalijua kwa siku. Usije kapita siku bila kutumia kitu chochote cha matunda. Pia usisahau kutumia mboga za majani. Mimi kwangu sipiki sana mboga za majani, lakini wewe mwenzangu unaweza ukatumia mboga za majani, ni nzuri sana kwa afya. Mimi huku niliko mboga za majani nazitafuta lakini nazikosa. Lakini wewe kama unapata mboga za majani mara kwa mara, pendelea kupika mboga za majani na usiweke mafuta. Mboga ya majani yenyewe kama yenyewe itakusababishia wewe uonekane kijana kila siku, kwa sababu mboga za majani zina madini ya chuma. Yale madini ya chuma yanakusababisha wewe kuwa imara, mwenye nguvu, na pia ngozi yako isiwahi kufubaa na wala ngozi yako isiwahi kuzeeka mapema. Pia usisahau kitu kingine, usipendelee sana kula chakula chenye chumvi nyingi, usipendelee kula chakula chenye sukari nyingi, maana chumvi nyingi na sukari nyingi inasababisha mtu kuwahi kuchoka mapema, yani kuzeeka. Alafu pia pendelea sana kufanya mazoezi kama mfanyaji mazoezi, ila kama hufanyi mazoezi fanya balance diet yako, yani pangilia chakula jinsi utakavyokula. Ukila wali hakikisha unakula na mboga za majani, hakikisha unakula na matunda kidogo hivyo yani, na maji unakunywa kwa wingi, itakusababishia wewe usizeeke kabisa. Alafu pia utakuwa na ngozi nzuri, nyororo, inavutia, na ngozi ambayo itakuwa kila siku inakufanya unaonekana.
Kana bado sahau kusubscribe, na ukisubscribe shika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, shika dole gumba, shika dole gumba kwa ajili ya kulike video yangu, na shika alama ya kengele ili nikiposti unakuwa wa kwanza kushika kwa kuona video zangu. Leo mada ilikuwa ni vitu gani vinasaidia uonekane msichana au usizeeke kwa haraka. Kwa hiyo tutaonana video inayokuja, nawapenda sana. Kesho pia nitakupa kuhusu masuala ya afya na pia nitakupa katika masuala ya mahusiano. Vyote kwa ujumla. Afya itaanza video ya mahusiano, baadaye itakuja video ya afya kama kawaida.